Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Elizabeth Michael pamoja na Team Zari, vile vile na Zari the Boss Lady. Siku ya jana kuna picha ambayo kuiposti Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram akiwa ameshikilia mic anaongea vitu kama vile kapendeza mwenyewe, tabasamu kama lote, mwanamke mzuri, mpambanaji, mchapakazi. Sasa ile picha Elizabeth Michael akawa ameipenda sana picha ya Zari, akawa amechukua yeye pia akaiposti na kusema kwamba jamani, hebu wekeni caption juu ya hii picha ya Zari. Zari na Elizabeth Michael ni watu ambao wanapendana sana, wana japokuwa yani sio kivile unaweza kuona bana komentiana kwa nini haonekani mara kwa mara, lakini Zari anamappreciate sana Elizabeth Michael kulingana labda na utulivu wake, kwa sababu Elizabeth Michael pia ni mwanamke ambaye katulia, ni kabla fulani kako smart, kanajielewa, kana maamuzi yake, japokuwa hajafikia umri wa Zari, lakini bado ni kabinti ambao kana maamuzi mazito, kana akili, kana busara, vitu kama vile. Kwa hiyo Zari huwa anapenda mtu ambaye ana msimamo, anajielewa, vitu kama vile. Zari anapenda sana. Elizabeth Michael the same, anampenda Zari kwa sababu ni mwanamke ambaye naweza kusema labda ni kama role model wake, kwa sababu anamfuatilia, wanafahamiana. Kuna kipindi fulani kukutana Dubai na Zari akamwambia kwamba chukua vyombo mpelekee mama, yani chagua vyombo vya samani vya gharama yoyote, mimi nitakulipia umpelekee mama nyumbani Tanzania, vitu kama vile. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanapendana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Elizabeth Michael akaweza kuchukua hiyo picha na kuipost na kusema kwamba weka caption yako hapa ujua hii picha ambayo unaiona. Baada ya kusema hivyo, Team Zari wakafurahi sana kwa sababu Team Zari wenyewe wanafurahi kwa sababu Elizabeth Michael ni adui yake na Hamisa Mobetto. Zari the Boss Lady ni adui yake na Hamisa Mobetto. Kwa wanapokuja kuona Elizabeth Michael kaungana na Zari the Boss Lady, wenyewe wanafurahi moja kwa moja, wanasema kwamba jamani kimeumana, jamani kimeumana. Yaani wenyewe furaha yao ni kumuona Zari yuko karibu na mtu ambaye ni adui yake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ndio maana ameweza kufurahi sana kuja kuweka hapa caption nzito, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana by the way. Huyu anasema kwamba akaja as a nation akasema kwamba asante studio, asante studio. Anasema kwamba asante studio, aliye karibu na Lulu mwambieni anitolee Solex jamani, anifungulie, ani block. Basi leo shoga yangu ataandika magazeti tena kama ya jana kwamba akiona hivi Hamisa Mobetto, Elizabeth Michael amemposti Zari, ataandika ujumbe mzito sana kama alivyokuwa anaandika jana akiwachamba watu ambao wanakuwa wanamsingizia skendo ambazo sio nzuri. Kwa hiyo anasema kwamba akiona hivi akia nani Zari nani mwanadada Hamisa Mobetto ataandika tena jumbe nzito, lakini yuko zake huko Benga anakula maisha, no stress, anajifeel yeye, yani hahisi mtu mwingine, anajihisi yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapo The Nation ashapigwa pini, ashapigwa block na mwanadada Elizabeth Michael. Sababu ni nini? Pako unapigwa wakati wewe ni team Zari na huwa mnampenda Elizabeth Michael. Mara nyingi sana unaga unamsifia, lakini alikupiga pini. Unaona kuna sehemu ulivuka mipaka akaamua sema ndo wale wale tu wanafiki, akakupiga chini. Punguzeni shobo jamani, acheni shobo, acheni shobo, msishobokee sana watu, mtapigwa pini mpaka basi. Sio poa. Akasema huyu akaja akasema kwamba du, nampenda sana Elizabeth Michael, ni kabla ambao kanajielewa sana. Yaani akili ya Elizabeth Michael pamoja na Zari the Boss Lady in the same, ni watu ambao wanafanana kabisa kiakili. Huyu anafikiria hivyo kwamba akili ya Elizabeth Michael pamoja na Zari the Boss Lady zinafanana. Yaani ni watu ambao hawapendi makikiki, hawapendi maniaje. Lakini Zari anadai kwamba ana fake maisha. Je, Elizabeth Michael? Kwamba Zari ana magari, ana manini, lakini Mange Kimambi anasema kama yale magari ni fake, sio magari yake, sometime ana kodi, aje kulingishia watu na fake maisha, vitu kama vile. Je, Elizabeth Michael anaonekana hivyo? Kwa wewe uliyesema kwamba wana akili moja. Wanasema kwamba Zari kapendeza sana na Zari anawavutia watu wengi sana sasa wa Tanzania. Zari ndio role model wa wanawake wengi wa Tanzania kuzaa. Ili swala labda naliongelea sana watu kwamba Zari alipoanza kudate na Diamond watu walikuwa hawajui kama kwanza na watoto. Baadaye kuja kugundua Zari ana watoto watatu. Wasema he, mbona bado ni mzuri sana na watoto watatu. Watu wakawa waamini kama wale watoto ni wa kwake. Baadaye akampata Tiffah, bado aka maintain uzuri wake. Akampata Nillan, bado akaendelea ku maintain uzuri wake. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Zari ni mzuri na akawa inspire vijana wengi wa Kitanzania waweze kupata watoto, hasa mabinti. Wasema hey, mwana Zari anazaa. Zamani unaambiwa mastaa kibongo bongo walikuwa hawataki kuzaa kwa sababu akihofia kwamba mimi nikishazaa tu muonekano wangu unapotea, uzuri wangu unapotea, na mimi sitaki kutoka kwenye reli, sitaki kutoka kwenye njia, nataka nibaki pale kwenye mainstream. Sasa nabakije? Haitaki nizae.
Sasa Zari alipokuwa anazaa na watoto watano, lakini bado still ni beautiful, anazidi mpaka wale ambao hawajazaa. Wakasema kwa nini na mimi nisizae tu niwe kama Zari? Unajua zile. Kwa unaona watu wengi washazaa wana watoto, akina Gigy Money wana watoto lakini bado ni wazuri, wakina Irene Uwoya ni wazuri, wakina Hamisa ambao wana watoto lakini bado ni wazuri. Ni kwa tu mnajihofia tu bure zamani kama ni kweli. Unasema kwamba caption za watu wenye akili na pesa. Unasema kwamba huyu Lulu ana msimamo wake, nampenda sana. Congratulations to you Elizabeth Michael, nakupenda sana, ana msimamo wake. Wanasema kumbe unakufuli kwa mwanadada Lulu alikupiga sio? Lulu pia anaweza kusema pia ana bifu na Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi huwa anamwandika vibaya sana. Mara mume wake anatembea siniaje, mara huku na huku na wanawake wengine, mara kwa hiyo Lulu ni mtu ambaye na yupo kwenye njia na Zari, kwa sababu Zari ampatani na Mange, hapatani na Hamisa, lakini vile vile Lulu hapatani na Hamisa, hapatani na Mange. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo wanashabiliana, wanafanana kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinawaface katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ndio maana unajikuta anamuappreciate sana vitu kama vile. Wanasema kwamba what did you do? Wanasema kwamba alafu kampotezea. Wanasema kwani kuliendaje na Mrs. Majizo? Wanasema kwamba Lulu jamani, nampenda sana mwanamke, anajielewa mno. Wanasema kwamba you mean she blocked you the way with the her fans. Okay, kwamba unamaanisha kwamba alikublock nani mwanadada huyu? Mbona wewe ni shabiki yake kabisa na unampenda? Wewe ndio ulizingua sehemu au ulienda kucomment vitu vya ajabu kwenye peji za watu kule, naye akawa amemind akawa amekupiga pini. Kwa hiyo usishangae, uliyataka mwenyewe. Relax mama. Kama uliamua kumzingua lazima kuzingue pia. Ukitulia pia naye pia anatulia. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo hivyo. Wanasema kwamba jamani, mimi nampenda Elizabeth Michael, anajielewa, ni mwanamke mpambanaji, kana akili, kako poa sana kikweli, nakapenda sana, nakapenda mno. Wanasema kwamba mambo ni mazuri asi, mambo ni pambe, mambo ni bulbul. Wanasema kwamba Rais, okay, nawapenda sana wote, wanapendana Hamisa pamoja, wanapendana Hamisa pamoja, Hamisa tena pamoja na Zari au wanapondana. Okay, hizo ni baadhi ya comment za watu hapo kwenye peji ya Zari Nation baada ya kuwa amemposti Zari na Lulu. Lulu akionyesha amemposti picha ya Zari the Boss Lady na kusema kwamba jamani, wekeni caption kwenye picha, tabasamu la Zari ni la moto moto sana. Na Zari Nation akafurahia sana kuona Lulu anamappreciate Zari, unajua zile. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.